Kwa hiyo Popa,
Yep.
eti unaweza kumhukumu mpenzi wako au mpenzi wako akikuhukumu kwa makosa yako ya nyuma,
Naam. Kwa makosa ya nyuma.
ya mahusiano yaliyopita huko nyuma, itakuwaje?
Kwanza ikatokea nimekutana na mahusiano ya hivyo, naomba yashindwe.
Kwa nini?
Ai, stress. Mtu anayekuja anayekuangalia wewe kwa makosa ambayo yametokea nyuma. Labda zilikuwa ni mambo ya zamani. Sasa hivi mtu anabadilika, watu wamebadilika ujue.
Utakuwa umebadilika nini kama ulikuwa unapiga?
Sasa si labda nimejifunza sasa hivi hapigwi. Maana mara mwisho nimepigwa nilipelekwa Central. Sasa hivi sitaki tena kufanya hivyo. Ila mi naona sio sawa kumhukumu mpenzi wako kwa makosa ya nyuma, sababu huwezi jua huyo mtu anaweza kawa yuko kwenye process ya kubadilika au ameshabadilika kutokana na tabia za nyuma.
Okay. Si ndio?
Labda kama kuna mambo yanayojitokeza mbeleni huko ambayo yanakupa wasiwasi. Kuna vijitabia ambavyo kwa mfano kama vitabia vya cheating, unaweza ukakuta mwanzoni unaweka imani kwa mtu, lakini baadaye anaanza kuwa na tabia ambazo huzielewi. Unakuja kushtuka, kumbe ndo maana hata mahusiano fulani kuna huyu mtu alikuwa anakutana na changamoto kama hizi hizi ninazokutana nazo.
Kwa hiyo ni muhimu kujua historia ya mtu wako ya nyuma kabla hujaingia naye kwenye mahusiano.
Starting stage. Ule muda wa kuongea nadhani wengi waga wanaambizana pale kabla mjaingia kwenye mahusiano, si ndio?
Okay.
Kuna namna mnakuta mnaongea like mahusiano yaliyotoka hivi na hivi, tulishindwana kwa staili hii. Unakuta stories zinakuwa nyingi. Yeah. Ila sidhani kama mtu hajakwambia kuna ulazima wa wewe kujua. Ni mpaka mtu awe tayari kukwambia. Naona ndo it's okay. Ila sio kwamba ni lazima uambiwe.
Okay. Mtu ambaye umesema sio lazima kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinakupa mwelekeo wa kujua kwamba uko na mtu wa aina gani.
Nini? Sio lazima. Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ukajua historia ya mpenzi wako kwamba uliokuwa naye sasa hivi alishawahi kufanya usaliti huko nyuma. Mtu huyo wewe kwa imani zako unaamini kwamba mtu ambaye ameweza kufanya usaliti nyuma anaweza kubadilika kweli?
Yeah. Yeah, anaweza kubadilika. Ndio. Ila sitamani kujua.
Kwa nini?
Sitaki, sababu soma kama hivyo umeshaniambia. Sasa I see. Akili inaanza tena kuanza kuprocess kwamba nianze kusahau hii story ili niweze kumove on, lakini ni kitu cha nyuma, hakitakiwi kukuumiza.
Inakufanyaje?
You just don't have to think about it. Yeah.
Eti na.
Mi naungana na dokta hapa. Nadhani kuna vitu sio lazima kuvijua kuhusu ex wako.
Yeah.
Ex wa mpenzi wako au okay, kuhusiana na mahusiano ya nyuma ya mpenzi wako, kwa sababu bwana, ukishasikia umesikia, na ukishasikia kila mtu ana mapokezi yake.
Kuongelea mahusiano ya nyuma.
Okay.
Kuna mapokezi mtu akishapata atakwambia tu okay fine, sasa hivi tunaenda kuanzia hapa kwenda mbele, lakini hawezi kusahau. Na kutokana na kutosahau huko itamfanya yeye kila kinachoendelea kwenye mahusiano yako awe anarifaa kule. So sio tu kucheat, kuna vitu sio lazima kumwambia mtu kuhusiana na mahusiano yako ulikotoka. Katika kulinda tu na ubora wa penzi lako jipya.
What Okay. Kwa hiyo huwa hujielezei ulipotoka ilikuwaje na nini?
Sio sana. Mimi nataka tuongee ya kwetu. Ayo
Yeah.
Hayo yaliyopita hayawahusu.
hata kwako pia sitaki kujua.
Aya.
Unless ni ile namna ya yale mahusiano ambayo labda ulikuwa umeshawahi kuyaona. Umeshawahi kuona labda umedate na mtu ambaye kuna watu labda wawili hapo nyuma alishawahi kudate nao kabla hajakufikia.
Yeah. Yes.
Na ulikuwa unawajua.
Au kama alikuwa na date na mtu ambaye mnafahamu, yani wote mnamfahamu huyo mtu.
Mnamfahamu na tabia zake mlikuwa mnaziona.
Yeah. Lakini kama mimi simjui au hanihusu kwa lolote, please don't tell me. Sitaki kufahamu. Kwa sababu kiukweli ukishaniambia, yani Tayari nataka kufahamu wewe kutokea hapa, lakini nishajua habari zako za nyuma. So nitakuwa nakufahamu, lakini kila kitu nitakuwa na refer ya nyuma. Sasa
Okay.
naona tu
Huoni umuhimu.
Swali zuri. Ngoja niulize swali.
yeah.
Wanasema kudate rafiki ni raha, si ndio?
Yeah.
Rafiki yako unakuwa unamfahamu vizuri, si ndio? Kabla hajawa mpenzi wako.
Yeah.
What if rafiki yako wakati ni rafiki yako ulikuwa unaona matukio yake, si ndio?
Yeah.
Alikuwa atulii, labda yuko kwenye mahusiano ila unaona anaruka. Alafu sasa hivi uko naye kwenye mahusiano, inakuwaje? Utakuwa unamwangalia kwa kipindi kile au utamwangalia kwa jicho la sasa hivi?
Mimi kwa kweli nitamwangalia kwa jicho la sasa hivi kwa sababu huyu alikuwa naye mpaka kana ruka ruka si mimi. Umeona? Kwa hiyo nitachukua hiyo kama tu kitu cha kunoti kwa nacho makini, lakini sitokiangalia sana. Mimi nataka kuona wewe ukinifanyia mimi nikujaji kulingana na ninavyoishi na wewe, sio ulivyokuwa unaishi na mtu mwingine.
Yeah. Okay.
Okay, hiyo ni nzuri, lakini pia kwa swali ambalo umeuliza Popa hapo, na ndo maana asilimia kubwa, kuna asilimia ndogo sana ambayo mahusiano ambayo yametoka kwenye urafiki, yani urafiki ukaingia kwenye mahusiano yakadumu, lakini asilimia kubwa wanashindwa kudumu kwa sababu kila mtu anajua vipengele vya mwenzake.
Kwenye mahusiano.
Yani hata kama mtu akiwa anaongea ukweli kwamba bwana, mimi nilitoka pale nilikuwa mimi, si unajua Jumatatu ni jukumu langu kupiga mziki Love Cruiser, anakwambia a, unapiga dakika 5, hizo dakika 5 nyingine ulienda wapi? Unanielewa? Kwa hiyo yani inakuwa ni ngumu, mtu anakuwa anaishi na wewe kwa kuhofia, anajua kabisa huyu baada ya dakika fulani anaweza akafanya hiki akafanya kile, akawa na huyu akawa na yule.
Tabia zake.
Sasa nataka kufahamu kutoka kwenu nyinyi nyote. Ikatokea mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano, wewe hutaki kusikia story yake yoyote ya nyuma, si ndio? Yeye ameamua kukiri kuhusiana na yale ambayo ameyafanya nyuma. Inawezekana yakawa makosa mabaya makubwa, story ambayo inatisha. Vipi kwa upande wako utaweza kuendelea?
Yanatisha tena.
Si kila mtu ana past zake.
I say.
Unaanza kumuelezea.
Kila mtu ana past zake, ujue anaanza kukuelezea kwamba mimi labda nilikuwa abusive, nilikuwa nafanya hivi, mapenzi yangu, mahusiano yangu ya mwisho yaliyopita, labda nilishampiga mpenzi wangu, au mimi labda kama mwanamke mimi nilishawahi kumchiti mume wangu, niliamua tu kumkomoa kwa kile ambacho alinifanyia na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwa upande wako utaamua kuendelea na hayo mahusiano au utamalizana naye?
Unahitaji jibu. Mimi kwanza bwana, mi nashukuru Mungu, sijui nikoje. Na dive in kwenye mahusiano, hapo mengine tutajua mbele kwa mbele. Hiyo tabia waga inaniponza sana. Sababu huko mbeleni ndio unakuja kugundua ulikoingia. Sasa tunapambana. Inapendeza ukiingia kwenye mahusiano na mtu, si ndio? Ukiwa hujui vingi kuhusu yeye.
Okay.
Hivyo vingine tutavifahamu tukishaingia. Sasa nimeingia, umenipa hizo story. Sasa sijui ni unaniandaa unanichanganya, ila sijui unaniandaa au sijui ni kuna kitu nataka kutoa kwenye kifua chako, mimi nitapokea. Ila nitakachoomba tu ni kwamba hayo ulioniambia isiwe sehemu yakajirudia kwenye mahusiano yetu. Maana yakianza kujirudia, of course nitafanya reference, si ndio?
Okay.
Mimi utaanza, kwa mfano unaanza kusema labda story za nilikuwaga labda napenda kupitia simu ya mpenzi wangu wa nyuma sana, ndio maana yakanikuta hivi na hivi na hivi, si ndio? Sasa una haya mahusiano ya sasa hivi nayo tumeshakubaliana hatufuatiliani sasa hivi kwenye simu. Wewe na wewe unaanza tena tabia zile zile, uko busy na simu yangu, unafuatilia unafuatilia, nakuja na kukumbusha, unajua, lakini kuanza kufuatilia kwenye simu sio nzuri. Kama utashindwa kukumbuka mahusiano yako ya nyuma yaliharibika kisa tabia zako za kuchokonoa chokonoa simu ya mpenzi wako.
Kwa hiyo ndio itakuwa hivyo kwako na
Reference.
Mi kwa kweli tena ushaniambia habari za kutisha, nakuwa tu mkweli. Mi nitajihami mwenzangu. Mi niseme tu ukweli wangu, moyo wangu mwepesi, nitajihami kwa kweli.
Mdogo.
Kama alikuwa anapiga, ila sasa hivi apige, amebadilika.
Please. Sawa, lakini ajaribu kwa mwingine.
Kwa hiyo unamwacha.
Mimi sitaweza. Mtu yani kwanza ukishaniambia ulikuwa na historia ya kumpiga mpenzi wako, yani hapo ni no, big no, yani moja kwa moja iko bold kabisa.
Mimi mara nyingi waga ninaamini watu wanaweza kubadilika, ujue.
Wanabadilika, yes, na mmoja naamini, lakini I don't want to risk.
Sio kwenye swala la kupiga.
Yani sio ubadilike.
Kwenye kupiga ni muda wowote, ni reflex.
Ya. Kwenye
Sasa si
Na hata kama anabadilika.
kupigana.
unamtafutia bondia, yani pale sasa ngoja wewe ukiwa naye unamletea zawadi ile lidude la kupigia lile la bondia lile.
No.
Akiwa na hasira anaenda anapigana pale.
Toba.
No, na hata kama anabadilika dokta, mimi nadhani hapa najiongelea sasa mimi binafsi. Mimi nadhani nitampa nafasi tu akajaribishe, yani akaonekane amebadilika kwa watu wengine.
Okay.
Yani nitakuwa namwamini na namsupport, but sio kwenye maisha yangu. Yani naomba nishuhudie amebadilika kwa watu wengine.
Sasa unaona ambavyo na anavyoonyesha sisi wanaume ni ngumu sana kuonesha makucha yetu mapema.
Yeah.
Umeona?
Yeah. Hata wanawake pia.
Sababu hata wanawake. Sababu mtu akikuonesha uhalisia wake, the whole of it black and white, huwezi ukaubeba. Kwa hiyo acha nikuoneshe vile ambavyo vinaweza vikahimilika na vile vizuri.
Sawa, na ndio
Hivi vingine surprises zitatokea mbele kwa mbele.
maana tunasema wakati watu wanaanzisha mahusiano wasiruke stage. Ndio maana sawa unaficha, lakini wakati tunaanza kujuana, sio tukiwa na mahusiano, nielewe, wakati tunaanza kufahamiana ili tuwe na hayo mahusiano, utakuwa unaficha vitu, lakini kuna vitu tu dalili vitakuwa vina
Inakuja.
Je, hivi nitaviweza au sitoviweza? Na je, kama tu hivi viko hivi, je, kama nikuta vikubwa zaidi nitaweza? Yeah.
Mapenzi unaweza. Sababu
Maana kuna watu mwenzangu wameshajitolea.
yani liwalo na liwe. Ukiruka tunaruka wote.
Sasa wote mmesema vizuri sana, lakini je, nyie si mmesema sio vizuri kumhukumu mtu na mambo yake aliyepita?
Of course, mi nasema hivyo sio vizuri.
Mimi nimeshasema sio vizuri, na mimi na support kabisa watu wanaotaka kubadilika, lakini please sio kwenye maisha yangu.
Wewe hutaki hilo embe likuangukie.
Please, please.
Hii jamani sasa ni noma.
Na nakusupport kabisa kama mbadilika, lakini
Sawa, sasa nyinyi wote kwa pamoja ni makosa gani ambayo unaweza kusamehe kwenye mahusiano na yapi ambayo unaona kabisa
Makosa yanayoweza kusameheka.
unayoweza wewe kusamehe?
Na, simwambia na anza ladies first.
Ase. Sasa ujue kuna mambo mengi. Kuna vitu ambavyo ukiniuliza ambavyo siwezi kusamehe na vijua hata sasa hivi vya chap chap hivyo na vijua, lakini vitu ambavyo naweza kusamehe inategemea mapenzi bwana. Kuna vitu unaweza ukasema huwezi kusamehe, lakini ukajikuta kwenye situation ukavisamehe tu.
Na ukavisamehe.
Yeah, lakini kuna vitu tu ambavyo siwezi kusamehe, hivyo ndo navijua fast, lakini ambavyo naweza kusamehe sijui, inategemea na niko deep kiasi gani.
Sema ambavyo uweze kusamehe. Umezama umbali upi?
Inategemea nimezama kiasi gani kwa lakini mambo ambayo siwezi kusamehe, namba moja kabisa ni hiyo mambo ya kupigana kwangu, yani ni hapana kubwa
Na limekukutaje?
It's a big no.
sana. Yani hiyo sikufikiri mara mbili. Mambo mtu ambaye ni msanii, yani hamaanishi anachosema.
Manipulator.
Yani
Ahadi za uongo.
nimeshaanza kupatia picha kwamba si unajua unaanza kuona dalili. Nikishaanza kuona dalili najiweka yani ile kwa makini. Nikisha kugundua yani sasa ndo na sikwambii kwamba nakufuatilia, lakini nikisha kugundua kwamba wewe ni msanii, it's a big no, sikusamei na move on. Sasa msanii mimi nitafanya naye nini?
Yeah. Yani sio ni msanii wa kuimba au msanii ni
Msanii yani namaanisha mtu mwongo.
Mtu hayuko serious. Muongo muongo
mambo
Yeah.
tu.
mengi.
Mambo mengi.
Okay.
Lakini pia jamani, kucheat. Mimi tu niseme ukweli.
Huwezi.
Siwezi hata kama nikusamee, haiwezi kuwa kama mapenzi yetu ya zamani. Kwa hiyo yani na Inatokea japokuwa sija ile kumfumania mtu live kabisa, kuna ile unaweza ukaona sijui nini na nini message na nini, lakini najijua mimi mwenyewe naona kabisa kama umenicheat na nimefahamu siwezi kusamehe. Hata kama ukinibembeleza sijui kaje, labda ndo nimedata na hilo penzi, nimeshindwa kumove on muda huo, nitakusamehe, nitakwambia kwamba nimekusamehe, lakini najijua moyoni siwezi kusamehe. Na kutoka hapo mapenzi yetu hayawezi kuwa matamu kama before.
Okay.
Yeah.
Wow.
Memsikia nao huyo. Kwako Popa.
Mimi sasa. Well, cha kwanza kabisa ambacho siwezi kusamehe nikikufumania unanichiti.
Kwa simu au kwa vyovyote vile.
Yaani bora iwe kwa simu, fumanizi ile vup.
La tit for tat.
Nimekufuma. Hilo hilo usisikusamehe. Bora la simu naweza nikakujaribu kukusikiliza. Lingine
Sorry doctor, hivi la tit for tat hilo ndo lipi? Yaani umemkuta mtu yupo kwenye action ya?
ding ding.
Inatokeaje?
Inatokea vizuri tu.
Watu wanakutana huko.
Watu wanakutana kwenye happy.
Hello. Ah, he?
Huko kwenye happy kwa mtu mnaangaliana, mko baa hivi mnaangaliana, wewe unafanya nini huko?
Okay.
Hujui hizo.
Sasa ile si unaweza ukamkuta tu yuko na rafiki.
Yani
Rafiki, kuna rafiki unaona.
Ba.
Na kuna namna za rafiki na namna sio za rafiki. Bebi wako anakuambia yuko wapi?
hasa kisha kuona yesi hatoweka kwamba ionekane sio rafiki.
Ngoja nikwambie, hamna mwanaume anayetaka kuona mpenzi wake amekaa na mwanaume mwingine wanakula happy tofauti na yeye.
Kwa hata ukiwakuta ni group la marafiki wa kiume na wa kike tayari.
And what's your reaction? Wewe unafanya nini?
Okay.
Na kwa nini uko hapo? Yani kwa nini mimi siko hapo na wewe? Yani kuna vitu vinaleta shida.
Sasa Popa, si kila mtu ana ratiba zake.
Na unakuta wewe na marafiki zako wako wawili wawili, afu pale kuna mwanaume mmoja ambaye yuko mwenyewe na wewe why?
Na wewe uko mwenyewe. Sasa hapo kuna kitu.
Sasa unakuta sasa si ni cycle ya
Popa jamani.
Sema hiyo mmeleta story nyingi, ila mimi nimesema fumanizi la tit for tat, na hilo
marafiki
Lipi?
nadhani tunaelewana. Huko
Okay.
kwenye action, yani umemkuta mtu kwenye
kwingine mnaleta tu story.
Aha.
action. Ah, okay.
Kwa sababu ulisema hapo unamkuta mtu baa, wewe.
Umeona?
Mimi ndio hicho kilichonishtua.
Hata hilo.
Yaani baa unanikuta tu baa nimekaa pale.
Kwani unafanya nini baa?
Napunguza mawazo yangu, napiga moja baridi moja moto.
Hujaniambia uko baa afu na kukuta baa?
Sasa hapo mshagombana, mtu hana wazo la kunani.
Inategemea na jinsi mlivyo muda huo.
Hapana. Nakufahamu vizuri.
Ehe, kwa hiyo fumanizi la tit for tat.
Hizo tabia sio zako. Aha, dharau. Dharau hiyo kitu siwezi handle kabisa ise.
Ndio.
Nyingine kama hauna consistency kwenye mahusiano, wewe ni wa kukatakata tamaa tu, si ndio?
Msichoke baba.
Vitu vidogo unakaa ni mwepesi wa kukata tamaa. Mahusiano yanahitaji roho nyepesi ujue.
Ili penzi la Popa litakuwa gumu, hutaki kuchoka.
Unachoka nini?
Hutaki kuchoka.
Uchoke uchoke nini?
Yaani hata kama ukiwa umechoka mtatumia la kwake, mtaongozana.
Amne, kwani unajua si wengine tukiingia kwenye mahusiano hatuna matarajio ya kuachana leo wala kesho. Tukiingia kwenye mahusiano tuna matumaini mpaka, yani liwalo na liwe mpaka mwisho, si ndio?
Aha.
Kwa hiyo unahitajika uwe na discipline ya mahusiano, kuweko na consistency, si ndio? Katika namna yoyote ile nguvu iwepo. Sasa wewe ukiwa mnyonge mnyonge, ukisikia maneno umechanganyikiwa, si ndio? Vitu vidogo unapaniki, hivi unapaniki, unakuwa roho yako yani kila muda una wasiwasi. Bora tu ni kutoa kwenye hiyo wasiwasi.
Niwe na amani. Okay.
Umeona, sababu sipendi kuwa na ile roho ya kuwa najijaji, kwa nini ninakuumiza, kwa nini unaumia kisa ni mimi. Umeona, I hate that.
Sawa.
Wanasema remorse, sijui, I think something like that, like unakuwa unajijaji kisa mtu anaumia.
Yeah.
Sasa kwa nini wewe kila siku unalalamika mimi nakuumiza, wakati mimi hata sikuumizi? Mimi unalalamika huko kazini usiku, ndo kazi yangu hii, niache kuja kazini, si ndio?
Hapo utaniambia baby, kuna gauni nimeiona na hutaki uje kazini.
Utaki nije kazini.
Okay.
Umeona? Kwa viko vitu vingi, sababu ziko nyingi, Ila siwezi sema zote.
Maana zitakusababisha hata usipate mpenzi mwenzangu.
Nyingine hazitabiriki.
Watu wanaanza yule kaka kila kitu.
Ila mimi ni mvumilivu sana jamani.
Mi pia, mi pia.
Na najua kuvumilia mpaka ni abandon ship.
Mi yani dokta uko kama mimi.
Nimepambana.
Mi mwenyewe ni mvumilivu sana.
Hata wewe.
Mpaka penzi langu livunjike.
Ai, ai. Mimi nang'ang'ania hadi nikifika sehemu nimeachia.
Kwa hiyo wote ni wavumilivu.
Ujue nimegaragazwa mno. Sasa sema siku hizi na balance ila ndio hivyo.
Uvumilivu bado unao, si ndio?
Uvumilivu. Matumaini yapo.
Sawa, msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi kupitia 92.1, swali langu ambalo natamani kukuuliza na kupata maoni kutoka kwako ni kama ungegundua mtu ambaye unayempenda aliwahi kumsaliti mpenzi wake wa zamani, ungeendelea na mahusiano hayo au ungeamua kuondoka?
Kumbe ukajua ukiwa tayari upo kwenye mahusiano.
Kama
Kama ukagundua, kama ungegundua mtu ambaye unampenda aliwahi kumsaliti mpenzi wake wa zamani, ungeendelea naye na hayo mahusiano au ungeamua kuondoka?
Hapo tunaendeleza tu gurudumu.
Si tunaendelea vizuri tu.
Si watu wanasema mambo ya kale ndo ambayo yanatuaminisha wewe ni nani kwa sasa hivi.
People change.
Tukisikiliza tu story yako tunajua huyu na michezo au huyu popa michezo au nini.
People change. People change.
Kwa hiyo kupitia 0695684111 ndo sehemu ambayo utatuma ujumbe wako, lakini kwa wewe ambao unatazama live kupitia YouTube hapo unaweza kusema na sisi kwa kudondosha comment yako hapo. Kwa hiyo unasema people change.
People do change. Yep.
Kweli.
Mpaka pale atakapokukumbusha kumbe ndo tabia zake.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.